Huu ni wakati ambao ni mgumu katika nchi yetu, maisha ni magumu. Tumeona vile Marekani wameamua baada ya kupata rais wao mpya, na wakaamua mali yao ni ya Marekani na isiwe inatumika vibaya, na wameamua kusimamisha miradi mingi. Sisi kama kanisa Katoliki tumeathiriwa pakubwa, kwa sababu ni wafadhili wetu mambo ya USAID programs zile tunafanya, na sasa wamesema tusiendelee kutumia pesa zao mpaka tupate yale watatuambia. Lakini jambo kubwa la kusema ni kwamba tuko na miaka zaidi ya 60 kama nchi huru. Tangu tujipatie uhuru, tumepiga hatua gani za kuendelea? Tusiwe watu wa kusaidiwa kila wakati, tuweze kutumia kile tulicho nacho hapa nchini kwetu ili tuweze kujiendeleza. Ni mali kiasi gani ya nchi yetu ambayo inatumika vibaya na tunapoteza mengi? Tunaanza miradi ambayo inakuja inasimama barabara, miradi ya maji kama kule Uma, Thwake pia na kwingineko, na upotevu wa mali ya wananchi ambayo inatumika mara nyingi, naanza mradi na unaachwa, tunaonekana watu ambao labda hatujajiandaa vizuri ili tuweze kuendeleza. Kuna wafadhili wengi wangependa kushirikiana nasi ili tuweze kusonga mbele, na kile wanataka nione kwamba kile kimetolewa kinatumika kwa njia kweli, iwe ni kwa serikali ama ni kwa kanisa. Changu ni kusema tuna insist on transparency, accountability of all the funds that we get from our collaborators, na kile kidogo kinatolewa na watu wetu, na wasihi serikali tuweze kusimama imara na kuamua mapya, tuseme tuendeleze nchi yetu.
We need to start looking for self-sustaining methods. We need to empower our citizens as much as possible. And dear citizens, it is a time and a call to you to start thinking on ways in which we can increase the funding in our country. Through that, we can only increase if we don't depend on aid, we can depend on higher taxes. It is a call to every citizen out there.